Wadau mbalimbali wa elimu wa kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa za scholarship kwa vijana wetu, kwa academician wetu, kwa maana wanataaluma wetu, kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi katika nchi mbalimbali duniani. Tunafahamu kuwa Tanzania sio kisiwa, ni nchi kama nchi nyingine duniani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza interaction ya kutoka Watanzania hapa kwenda kujisomea hayo maeneo mengine, lakini vile vile hawa maeneo mengine kuweza kuwaleta hapa Tanzania kwa lengo la kuhakikisha kwamba taaluma tunayoitoa au utaalamu tunaozalisha unaweza ukabenefit sio tu kwa nchi yetu, lakini vile vile kutoka kwenye nchi nyingine. Lakini tunafahamu kuwa wenzetu kwenye nchi hizo wameendelea zaidi, na sisi kama nchi ambayo inayoendelea tunahitaji ujuzi na umahiri mkubwa kutoka kwao. Kwa hiyo tunahitaji kundi kubwa la vijana waweze kwenda kusoma katika nchi hizi ili watakaporudi sasa tuweze kuwatumia katika kukuza ujuzi na umahiri katika maeneo ambayo wamekwenda kusoma.
Kipekee niweze kuwapongeza na kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili. Limekuwa very positive kwa vijana, wanafunzi ambao wanatafuta fursa za masomo, na wameweza kufanya jambo zuri kuwalinki wanafunzi pamoja na embassy mbalimbali ili waweze kupata taarifa muhimu zinazohusiana na fursa za masomo huko katika nchi zao husika. Na ndio maana leo ubalozi wa Indonesia tumeshiriki kwenye kongamano hili ili tuweze kuwaonyesha wanafunzi fursa zilizopo za masomo kule nchini Indonesia. Na kwa sasa hivi scholarship ambayo iko open, students can apply, ni hii ya KNB scholarship. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanafunzi pia hata kwa watu ambao tayari wamekwisha graduate waweze kuchangamkia fursa hii ya masomo kule nchini Indonesia.
Tulikuwa hatujui kama kuna nafasi za full funded scholarship ambapo mwanafunzi anaweza akapata scholarship akalipiwa vitu vyote kuanzia malazi, usafiri na kila kitu. Kitu kingine ni kwamba kuna ukubwa wa kozi ni nyingi ambazo zinapatikana kwenye hizo embassy mbalimbali. Kuna French, lakini kuna British na Indonesia.
Gap kati ya fursa zinazopatikana kwenye balozi na vijana kuzipata. Mara nyingi hizo fursa zinatoka zinakuja kwa sababu hakuna proper platform au information sahihi, kwa unajikuta zile opportunities zinapotea au muda wa kuapply unaisha bila vijana kujua, na mwisho inaonekana kama vijana wa Kitanzania hawapendi kwenda kusoma nje.